Namaanisha kiraka kila kikizibwa pancha kinatoboka. Maana kiraka sio suluhisho. Sitaki nikuite hivi, ila ninachokuomba Mzee Mbowe, ninakuheshimu sana. Ninakuheshimu sana. Maneno yako yatakuadhibu mwenyewe. Maneno uliyozungumza Mwanza, ulizungumza uwazi. Mtu yoyote atakayemkejeli, kumkebei rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chadema itakuja itamshughulikia. Imemshughulikia wapi? Wakati wewe ndo kwanza, wewe ndo namba moja. Mbowe, hapana, tusiende hivi, nchi haiendi hivi. Hiyo sio siasa. Nimeshatoa fursa. Kama mnajiona siasa muiwezi, njoeni kwangu mimi, nitawaelekeza nini maana siasa. Rais amekuwa ni rais wa demokrasia safi kabisa, amekuwa rais wa diplomasia. Rais wetu ndo rais kwa Afrika Mashariki ama Afrika mzima, ndo rais namba moja. Na waambieni ukweli kama mjui, yeye ndo rais ambaye anasema kwa anasikilizwa kuliko marais wengine wote. Ina maana ni rais ana ushirikiano na watu wengi kabisa, ana ushirikiano na mataifa mbalimbali. Lengo ni kuikomboa Tanzania, kuiweka katika hali fulani. Kwa hiyo Mbowe, wewe ni mtu mzima, mimi ni mdogo sana kwako. Kwanza jisikie aibu, mimi mtoto mdogo nakuja kukukosoa wewe mtu mzima, na lengo si kukosoa, nataka nikuelimisheni. Acheni kupotosha wananchi. Kwani shida ni issue ni ya bandari tu? Sasa na maaskofu nao wanatoka, na sio maaskofu wote. Mimi niseme tu, nina imani maaskofu mna utaratibu wenu. Unajua, ukimleta mtu wa imani fulani, awe Muislamu awe Mkristo, mkimleta mtu wa imani fulani kwenye ishu ya kisiasa, hapa mnaligawanya taifa 100%. Viongozi wa dini, uwe ni Muislamu uwe ni Mkristo, hatutaki muingie kwenye mkumbo huu ama kuwaunga mkono sijui Chadema, kuwaunga mkono sijui watu gani, hatutaki. Nendeni kwenye madhabahu yenu, nendeni misikitini, mkawafundishe watu namna jinsi za imani zao, hata kesho na kesho kutwa wakiondoka duniani wajue wanaenda kwa Mungu wao. Na unapoona hapa imani ina nini, serikali itawaita ili kurekebisha amani katika nchi, kwa sababu nyinyi ni mchango. Mnapokwenda na nimeshangaa wameenda wapi hapa Temeke, watu na majoho yao, viongozi wa dini wanaenda kukaa eti wanazungumza bandari 1 2 3 4 5. Ilinishangaza sana. Alafu Rema akawakashifu Waislamu live kabisa. Akawakashifu kabisa. Akasema kuna baadhi ya mashehe tunakula nao nguruwe. Eti kuna baadhi ya mashehe wanakula nao nini? Nguruwe. Mimi niseme kwamba ndugu zanguni, nachosema kikubwa ndugu zanguni, tunawaomba tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuunge mkono kwa uhakika zaidi. Hatutaki vurugu kwenye nchi yetu. Waislamu na nyinyi viongozi wetu wa Kiislamu, fanyeni mambo ambayo yanawahusu, na Wakristo, viongozi wa Kikristo, fanyeni mambo yanawahusu. Mambo ya DP World serikali imeshamaliza, tafuteni hoja nyingine muweze kuzungumza. La mwisho, Tibaijuka sitaki nikuguse. Atakuja kuzungumza mwenzangu kuhusu wewe Tibaijuka, jinsi ulivyoiathiri Kigamboni na Kigamboni jinsi ilivyoathirika, atakuja kutoa ufafanuzi mwenzangu. Mimi namalizia la mwisho, Chadema msitafute propaganda, na waombeni msitafute propaganda eti gari limechoma moto wanasema mimi nina imani. Kwa akili za watu wa Chadema ninajua na nina imani ili gari wamelichoma wenyewe, wanataka kutafuta chokochoko. Ili gari nina imani wamelichoma wao wenyewe, wanataka kutafuta chokochoko ionekane CCM inawaonea. Hatutaki, tunahitaji amani kwenye nchi yetu, tunahitaji uwekezaji uje kwenye nchi yetu, hatutaki vurugu. Gari inawezekana mmechoma wenyewe. Zingatia kauli yangu, inawezekana gari mmechoma wenyewe, bali mnatafuta sababu ni namna gani muitupie lawama serikali, muendelee kumchafua Mheshimiwa Rais. Hicho kitu hakiko sawa. Kama wewe Mbowe unakuja kuzungumza maneno ya kipumbavu kabisa haya, wewe unakuja kuzungumza mambo ya ukanda, eti Samia Mpemba Mzanzibari, hafu unakuja kabisa kwa jeuri, sijutii kauli yangu. Hivyo ni mwenyekiti wa chama au mwenyekiti wa tawi? Eti unakuja kusema hujutii kauli yako, unakwenda kuligawanya taifa, alafu unasema hujutii kauli yako. Mbowe, unapaswa jitafakari. Ninawaombeni sana ndugu zanguni wa Tanzania, tumwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu mama kajitolea, Msije mkasema nimehongwa, nimepewa shilingi. Mungu aliyeniumba, aliyonipa pumzi, anajua ukweli kuhusu jambo hili. Ninawaombeni ndugu zanguni, tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumuungeni mkono kwa kila jambo. Ana mema, tuangalie muda gani kakaa kwenye taifa. Ana miaka miwili na hata na nusu haijafika, lakini angalia miradi mbalimbali alivyoifanya. Niwatake wale ambao wana akili mgando, akili za kijinga, wazifute akili zao, waangalie ni namna gani Tanzania tutaweza kwenda kupata maendeleo. Wawekezaji waje. Mimi namwambia rais, Watanzania wamenituma. Nawaambia ukweli, Watanzania wamenituma, wale wapenda maendeleo. Mwekezaji DP World aje, Tanzania ipate manufaa na wao wapate manufaa. Hakuna mfanyabiashara anaenda sehemu akawekeza pesa yake asitegemee kupata faida. Hakuna kitu kama hicho. Ndio yale yale ya TIPS. Anataka kutolewa, mnaanza kupiga kelele. Mimi niwaambie tu Watanzania, tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye utendaji wake kwa kila kona, na Mheshimiwa Rais, na kuondoa hofu, kabisa, wewe na uongozi wako wote, kuanzia Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi. Ninawaondoa hofu. Hakuna lolote. Hizi ni mbwembwe tu za wanasiasa wenye njaa. Hizi ni mbwembwe za wanasiasa ambao wamekosa ruzuku. Hawana ruzuku hawa, wana mbunge gani kule? Hawana mbunge wa aina yoyote. Kwa hiyo hawa wanasiasa wasiwachanganye. Na mimi niseme tu kwamba hiki chombo chao hiki Chadema TV, hii Chadema TV, TCRA chukueni mamlaka. TCRA nawaomba chukueni mamlaka. Hii Chadema TV ikiwezekana ifungwe. Haizinga, nina imani waendeshaji hata wana taaluma yote ya habari. Hawa watu, mtu akiendesha chombo bila ya taaluma yote ya habari ni hatari kwenye nchi. Atakwenda kuposti kitu ambacho kitaleta taharuki kwenye taifa. Hii Chadema TV ikiwezekana ifutwe na ifungwe kabisa. Na imani haina usajili wa aina yoyote. TCRA ninawataka. Sina kwenye ombi. Sisi ndo Watanzania. Sisi ndo waombaji. Sisi ndo watazamaji. Sisi ndo tunayapokea. Tunawaomba TCRA chonde chonde. Bali ambaye nawataka labda mnaweza kusema katumia jeuri. Basi nawaomba chonde chonde Chadema TV ifungwe. Na kama hawataki kuifunga isajiliwe, ifuate taratibu ya chombo cha habari. Naomba niseme kuwa sirudii tena kuzungumza maneno mengine. Ninachosema kuwa Watanzania tumunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimpishe mwenzangu kwa sababu tuna jambo zito la Tibaijuka. Asante, njoka. Jamani mtanisamehe.